Itakiwa ichezwe wakati fulani na wamebakiza kimoja pia. Kwa hiyo ratiba ilikuwa muda mrefu, na ukuwa tunasema hapa kwamba hizi viporo na nini, watu wakawa wanasema oh, hamna viporo. Sasa hii ndo adha yake, lazima watacheza kwa kuharakisha harakisha, ili walau tutakapokuwa tunaenda raundi inayofuata watu wote tuwe tuko sawa. Of course mimi naungana na Young Africa kwamba walichoka, uchovu unaonekana dhahiri, na wala hawakuchoka kwenye mechi ya jana. Way back kuna mechi kwa unaona Yanga wanashinda, lakini unasema wanashinda tu, lakini yes, kwa sababu na unit waliokuwa nayo ya muda mrefu na unajua morali ilikuwa kubwa, mkijitengeneza timu yenu mkiwa mnashinda, kuna kitu kinaongezeka, mnakuta tu times zinatokea mnashinda.
Hawakuwa mchezoni.
Kwa mfano hata kwenye kufunga, mchezaji unaweza kuwa uko kwenye nyakati nzuri za kufunga, wakati mwingine mpira watu unawapoteza poteza, alafu wewe uko mbali, ukisogea golini unakukuta wewe unafunga. Tulikuwa tunaona hata msimu uliopita tu George Mpole katika mazingira hata uamini anaweza kutoa pasi, alafu watu wakatakiwa kufunga wakakosa, mpira ukarudi kwake akafunga. Kwa hiyo hizo times zinatokea kwenye mpira. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba kwanza walichoka, yes, I believe kwamba walichoka, lakini hakukuwa na namna, kwa sababu ndio ratiba wanatakiwa lazima waitimize. Na ndio maana wana kikosi kikubwa kwa sababu ya kufanya rotations ili watu wasichoke, wasionekane, yaani ukichoka wasitumike wale wale. Sasa shida ni kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wanapewa nafasi sasa ya kuingia ili wakupe kitu kile kile, wanakupa kitu tofauti na timu inaonekana sasa watu tumechoka, ratiba ngumu, kwa sababu kuna baadhi ya group la watu tu ndio unawategemea, wale wengine ni kama wanakusaidia kwenye mazoezi tu. Kuna wachezaji wengi hawachezi Young Africa, na vitu vizuri ni kama hivi, Omalisa ameimprove sasa, anaonekana kwamba anaweza kuofa kitu. Sasa zamani ilikuwa ni group dogo. Sasa jana alikuwepo Nkane, tunamuita Wonder Kid, lakini tangu aitwe Wonder Kid, tangu wasajiliwe na pressure zilizopo, hebu angalia Nkane anachoweza kuofa. You see that? Kwa hiyo ndio hivyo vitu ambavyo vimewaathiri. Lakini kitu kingine naungana na afisa habari wao. Yeye alisema kuhusu uchovu pia, afisa habari alizungumzia kuhusu pressure ya unbeaten, which is very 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 right. Sawa. Kwa sababu timu kuto kufungwa, Yanga sio ya kwanza, zilikuwa nyingi hazifungwi muda mrefu, lakini hatukuwahi kuona wala kusikia. Yaani wao wenyewe walijijengea pressure ya unbeaten. Kile ikifika dakika fulani tushangilie, sio ikafika mpaka dakika 49 wakatengeneza na keki.
Keki ya 49.
You put pressure on yourself, kwa sababu hiyo inakwenda mpaka kwa wachezaji, kwa sababu tunao kwenye mitandao na wanaona hiyo pressure, mnavyojifananisha, pressure comes from yourself, unaipeleka mpaka kwa wachezaji. Lakini issue ya kuto kufungwa au kufunga, kuna wakati fulani Chelsea ilicheza mechi nyingi mpaka Mourinho akasema siku tukifungwa watu wataandamana, yani kwa furaha. Hasa Young Africa wasidhani kama watu walikuwa wasipofungwa watu walikuwa wanapenda. Groups timu zote 15 zilikuwa hazipendi, kwa nini hawa wafungwe? Si ndio? Lakini sasa na wewe mwenyewe unajiongezea na pressure. Sisi hatufungwi tu, wewe unatengeneza na makeki.
Unakata na keki.
Wala hakukuwa na sababu yoyote. You put pressure on your players na kwenu wenyewe. Nyinyi mngebaki tu kimya kimya kimya. Hata wa Arsenal wafikia 49 hakukuwa na siku walikata keki hata siku moja. Walikaa zao tu, wanashinda wanashinda wanashinda.
Ila walichungulia vizuri kukata keki 49 ile ndio inaishia hapo.
Unaona? Alafu ikafika 49 wakabaki kwamba jamani tumekaa mechi 49 hatukufungwa.
Yeah.
Hiyo wala hakukuwa na shida yoyote. Kwa hiyo sometimes tunajipa pressure ambazo sisi.
Sawa, tutarudi, tutakuja kumalizia kuhusiana na mechi.